Ndo kusema, Waita ndo kusema, gavana wetu wa leo na kesho.
Ni katika hafla ya kuzindua manifesto yake ambapo mgombea kiti cha ugavana katika kaunti ya Machakos Nzioka Waita aliweka wazi ahadi yake kwa wakazi wa kaunti ya Machakos iwapo atanafasika kuchaguliwa katika kivumbi cha Agosti 9, akiahidi kuangazia sekta za maji, afya, kilimo, elimu, utalii na ajira.
Munalianga nini? Gavana wetu Waita amefika.
Nzioka akisema kuwa manifesto hiyo ilibuniwa baada ya kuzunguka katika wadi 40 za kaunti ya Machakos, akisikiza maoni ya wakazi kuhusu maendeleo ambayo wangependa kufanyiwa, akikiri kwamba wengi wanataka siasa za maendeleo.
Hakuna mwingine ameenda katika ward 40, wamekuwa na mikutano 400 mpaka wa leo. Tumekutana na wananchi maelfu na maelfu, na wote wametupatia mawazo zao. Wamesema ya kwamba wanataka siasa ya umaskini iishe na siasa ya maendeleo ianze.
Katika manifesto yake, Nzioka aliwaahidi wakazi kusuluhisha tatizo la uhaba wa maji unaoshuhudiwa katika kaunti hiyo kwa njia tatu, moja ikiwa ni kutengenezwa kwa mabomba matatu ya kusambaza maji, kuhifadhi maji ya mvua itakayotumiwa wakati wa kiangazi, na ya tatu ni kuunganisha maji ya mabwawa hadi kwa maeneo.
Ingawaje tuko na sources ya water, three major bulk water sources, hiyo maji haimfikii mwananchi wa kawaida. Maji ya matumizi ya kila siku na maji ya ukulima. Na tumepanga in our manifesto ya kwanza, tutajenga pipeline mpya ambayo tunaita the Masinga Express Pipeline.
Sekta ya afya isiwachwe nyuma, Nzioka akiahidi maendeleo mengi katika sekta hiyo ambayo anasema imezoroteka chini ya serikali ya kaunti iliyoko, akiahidi kushirikiana na serikali kuu kujenga hospitali aina ya level 6 Athi River, kuhakikisha hospitali zote za kaunti zina madawa na vifaa vya kutosha, kupandisha ngazi ya hospitali ya Matuu kutoka kiwango cha level 4 hadi ngazi ya level 5.
Tumesema ya kwamba kuanzia mwezi wa 9 tutaanza mradi ya kwanza kuhakikisha tumelipa wale tunaita CHVs, because primary health care is where the battle for good health will be won. Lakini mkazi wa Machakos akiingia kwa health center atapata dawa, atapata daktari, atapata clinical officer.
Aidha, aliahidi mengi katika sekta tofauti tofauti, wakiahidi kujenga madarasa mapya ya ECDE, kuanzisha mpango wa kuwalisha watoto wa ECDE shuleni, kuongeza vyuo vya TVET na kuzifanya kuwa za kisasa, kuimarisha idara ya teknolojia katika chuo kikuu cha Machakos na mengineyo. Sekta ya kilimo isiwachwe nyuma, Waita akiahidi kufufua sekta ya kahawa na kuongeza mapato ya bidhaa hiyo kwa wakulima, kuongeza maafisa wa ushauri wa kilimo na mengineyo.
Chaguo lenu, mchague timu ya Waita na Suluhu.
Viongozi hao wakiahidi kuimarisha hali ya uchumi kwa wakazi wa Machakos, wakiwarai wakazi wa Machakos kuunga mkono katika safari yao ya kuleta maendeleo.
I want us to be clear that politicians do not equate progress. And Machakos has been led by a philosophy, politics of poverty, and this politics of sycophancy, and politics of fear. And this team will bring it to an end on the 9th of August 2022.
And I heard the governor designate say that Machakos will be the best county in Kenya. I cannot wait to see that. And I'll work tirelessly towards that achievement.
Ikisalia siku 23 wakazi wa Machakos kumchagua mrithi wa gavana Alfred Mutua, mgombea Nzioka Waita na mgombea mwenza wanatazamiwa kutoana kamasi na wagombea wengine akiwemo Wavinya Ndeti, Johnson Muthama, Mhandisi Francis Maliti na Rose Mulwa. Dennis Mwendwa, Undugu TV.